Injili ya Yohana sura ya 14. Injili ya Yohana sura ya 14. Tuanze mstari wa 15. Injili ya Yohana sura ya 14. Neno la Mungu linasema mstari wa 15, mkinipenda nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumwoni wala haumtambui. Bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Wakati Yesu anakaribia kuondoka, akawaambia wanafunzi wake ya kwamba nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Na akaongea juu ya Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu ni msaidizi. Na kama ni msaidizi, maana yake yupo kutusaidia. Haleluya.
Amen.
Ukisoma Warumi sura ya 8 mstari wa 26, anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Kwa hiyo katika kutafakari juu ya msaada wa Bwana, ni muhimu sana pia tujifunze juu ya msaada ambao tunaupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Sasa hii Yohana 14 mstari wa 18, Yesu alisema sitawaacha ninyi yatima. Anaposema kuwaacha yatima, maana yake ni kuwaacha bila msaada, ni kuwaacha wakiwa wapweke, wakiwa ukiwa. Tunaposema yatima, yatima ni mtoto ambaye amefiwa na mzazi wake au wazazi wake akiwa kwenye kipindi ambacho bado anahitaji msaada wao. Yaani kwa mfano mtu ana miaka 40, tayari ana kazi yake, tayari ana familia, amejenga, alafu wazazi wake wakafariki. Yule anakuwa amefiwa, ila anakuwa hajabaki yatima. Lakini mtoto wa miaka 4 wazazi wake wakifariki, yule amebaki yatima. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Naposema yatima ni yule mtu ameachwa bila msaada. Lakini yule mtu ambaye tayari anajitosheleza, tayari hategemei wazazi wake kula, hategemei wazazi wake kulala, hategemei wamsomeshe. Ikitokea wazazi wake wakaondoka, ni kweli ataumia, ila anakuwa hajabaki yatima. Yatima ni mtu aliyeachwa bila msaada akiwa kwenye wakati ambao ana uhitaji huo msaada. Kwa hiyo Yesu anawaambia wanafunzi wake, sitawaacha ninyi yatima. Kumbuka hichi kipindi tayari wanafunzi wa Yesu pamoja na mitume wameshamzoea Yesu. Wakiwa wana shida, wakiona dhoruba wanamuita, wakiwa hawana chakula, wakiwa wanahitaji kulipiwa kodi, Yesu ndiye alikuwa kila kitu kwenye maisha yao. Ndiye alikuwa anawapa ujasiri wa kutembea mjini. Ghafla huyu Yesu anakwenda kuondoka. Na sio tu kwamba Yesu alikuwa anaondoka, alikuwa anaenda kusulubiwa. Sababu haya ni maneno ya mwisho Yesu aliyaongea. Baada ya hapo alikwenda kusulubiwa. Kwa hiyo akawa anawajenga wasije wakahisi kwamba anavyoondoka ndio basi tumaini lao limeishia hapo, hakuna tena msaada.
Kwa akawaambia, sitawaacha ninyi yatima, nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Sasa ukisoma Injili ya Yohana sura ya 3, Injili ya Yohana sura ya 3, ngoja nianze mstari wa 3. Anasema Yesu akajibu akamwambia, haya ilikuwa ni mazungumzo ya Yesu na Nikodemo. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo huvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho. Haleluya.
Amen.
Hapa Yesu anachoongea anasema ili mtu auone ufalme wa mbinguni lazima azaliwe mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ambako Yesu alikuwa anakuongelea, anaongelea kuzaliwa katika Roho. Yaani Roho Mtakatifu ndiye anayekuzaa mara ya pili. Hapo ulipozaliwa mwili wako ulizaliwa mara ya kwanza, ila ili uingie ufalme wa mbinguni inabidi roho yako sasa izaliwe. Wewe umezaliwa kwa mwili, lakini unatakiwa sasa uzaliwe kwa Roho, na ni Roho Mtakatifu ndiye anakuzaa katika Roho. Kwa hiyo Yesu akasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho Mtakatifu ni roho. Kwa hiyo mtu hawezi akaokoka bila Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu ndiye anakuzaa mara ya pili. Roho Mtakatifu ndiye anakufanya uwe mwana wa Mungu.
Amen.
Ndio maana kwenye Warumi 8:16 inasema kadhalika Roho naye hushuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Mtu ambaye hajazaliwa kwa Roho, huyo sio mtoto wa Mungu na hawezi kuingia mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kuna wanadini wengi, kuna waenda kanisani wengi, waenda kwenye mikutano, kwenye makongamano, ila kama haujazaliwa kwa Roho, wewe sio mwana wa Mungu na hauwezi ukaingia mbinguni. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anatuzaa. Ndio maana kabla Roho Mtakatifu hajaja hakuna mtu ambaye alikuwa ameshaokoka. Wale wanafunzi wa Yesu, wale mitume, walikuwa kweli wameshamwamini Yesu, lakini wokovu wa roho zao ulianza baada ya Yesu kufufuka. Yesu alipofufuka, ukisoma kwenye Injili ya Yohana, kuna siku aliwavuvia, aliwapulizia, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu.
Amen.
Ile siku anawavuvia wapokee Roho Mtakatifu, ndio hiyo hiyo siku walipozaliwa mara ya pili. Lakini pia ndio hiyo hiyo siku aliwafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Amen.
Kumbuka kwamba walikaa na Yesu siku zote, lakini mambo yote ambayo Yesu alikuwa anayaongea, anayafundisha, walikuwa hawayaelewi. Ndio maana unaona kila wakati mitume wanarudi kwa Yesu, anamwambia tufafanulie ule mfano, tuelezee ule mfano maana yake ni nini. Na Yesu akawa anawaambia, ninyi mbona na nyinyi hamuelewi? Wakina Petro walikuwa wanasahau. Yesu anawafundisha kitu leo, kesho wanasahau. Anatenda muujiza leo wa kubariki mikate, kesho wakikutana tena mikate haipo, wameshasahau kwamba alitenda muujiza. Kwa sababu gani? Roho zao bado hazijazaliwa mara ya pili, kwa sababu mambo ya rohoni yanaeleweka kwa jinsi ya rohoni.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hem, tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Nikuonyeshe kitu. Naomba fatana na mimi vizuri. Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Ngoja nianze mstari wa 12. Anasema hivi: lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema mtu anaweza kuelewa mambo ya kimungu ni yule mtu mwenye Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa sababu mambo ya Mungu yanatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Amen.
Mwanadamu wa tabia ya asili ambaye hana Roho wa Mungu, haya mambo ya Mungu kwake ni upuuzi. Ndio maana kusoma pia hapa hapo Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18, Paulo anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, ila kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya rohoni wanafunzi walikuwa hawawezi kuyaelewa, mitume walikuwa hawawezi kuyaelewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa bado hawajazaliwa mara ya pili. Kwa nini walikuwa bado hawajazaliwa mara ya pili? Kwa sababu bado Yesu alikuwa hajafa na kufufuka. Baada ya Yesu kufufuka, pale ndipo sasa mitume na wanafunzi wakaweza kuokoka. Na baada ya kuokoka ndipo Bwana akaileta ile ahadi ya kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatua ya kwanza mtu anatakiwa aokoke, na unaokoka kupitia Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuokoa, na anapokuokoa unaanza kuelewa mambo ya Mungu.
Amen.
Unaingia kwenye ufalme, unaanza kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Alafu baada ya kuokoka sasa inafuata hatua ya pili ya kujazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.